Alhamdulillahi alladhi ja'ala 'idan farhatan lilmuslimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu
Sallallahu alaihi wasallam.
wa safiyuhu min habibihi wa khaliluhu, innahu adda al-amana wa nasara al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi nabiyyin.
Wasallama.
Ibadallah, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ula.
Alhamdulillah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ahbabi Rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa siku ya Kiyama na yule anayempenda. Ikiwa unampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya Kiyama utafufuliwa naye. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tukiwa tumetoka katika kipindi kigumu, kipindi cha kuinyongesha nafsi, kipindi cha kukauka koo, kipindi cha kupunguza mafuta yaliyomo katika mwili, kipindi ambacho mimi na wewe tulikuwa tukitafuta zawadi bora aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika safari hii ambayo tulionayo, safari ambayo baidun, ina umbali na kina chake ni kirefu, lakini zawadi itakayotusaidia sisi, inna khaira zadi taqwa Allah, zawadi bora ni ucha Mungu. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tukiwa tumekamilisha siku ya jana masiku 30 ya mwezi wa Ramadhan, masiku ambayo wapo watu walifuturu vizuri, masiku ambayo wapo watu walikosa futari, masiku ambayo wapo watu walikosa daku, masiku ambayo wapo watu tuliingia nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini leo tunaingia katika siku ya Eid, wapo katika tumbo la ardhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masiku ambayo wenzetu katika miji mbalimbali wanapata shida na dhiki juu ya kuitetea dini yao, wenzetu wanafikwa na mitihani, lakini bado tuna maradhi ya ugonjwa wa korona. Lakini yote mimi na wewe tumepita mpaka hivi leo tumefika katika viwanja vya kuswali Eid. Wallahi si kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni wa Kiislamu, Ramadhani imemalizika. Ikiwa Ramadhani imemalizika, yatakiwa tufahamu tulikesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matajiri walitoa mali zao kusaidia watu, maimamu Pamoja na mashekh walitumia muda wao kuhakikisha watu wanapata darsa mbalimbali na kusaidiwa katika kupata futari, kusaidiwa katika kupata nguo, na wengine kusaidiwa katika kupata miradi ya aina mbalimbali. Yote haya yalipatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa nini yasipatikane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hali mwezi wa Ramadhan shahru alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao imeteremshwa Quran, Qurani ambayo hudan linnas, ni uongofu kwa watu, wa hudan lilmuttaqin, na ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hudan lilmuttaqin, mwenye kuhitaji ucha Mungu basi aifuate Qur'an. Binadamu yoyote mwenye kutaka kuishi vizuri, awe Muislam asiwe Muislam, awe ana kazi serikalini awe hana kazi serikalini, uongofu wake ni Qur'an. Na ndio maana mwezi wa Ramadhan kila mmoja akasalenda, hata yule bakhili akaamua kutoa pesa zake pasi na kutarajia. Hasara kwako ndugu yangu Muislamu, ikiwa mwezi wa Ramadhani tumeumaliza, ili hali Mungu amekujalia neema ya vyakula, umelima, una magunia ya mpunga, Ramadhani imekwisha, wafungaji wameshafunga, hakuna aliyekufa kwa njaa. Kaa na magunia yako nyumbani kwako, lakini elewa kile ulichokitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo bora na chenye kubaki. Kilichokuwepo nyumbani kwako hicho si mali yako. Ndugu yangu Muislam, nikukumbushe, ikiwa ulikuwa unalalamika kwa tarawih, muda ulikuwa mrefu, ulikuwa unachoka, ayama maadudat, masiku yake yalikuwa machache, jana yamekamilika. Lakini rudisha akili yako, kuna watu tulikuwa nao mwaka jana katika mwezi wa Ramadhani na tukawa nao katika viwanja hivi vya Idi. Ramadhani hawakuipata na Idi leo hatuko nao, hivi sasa wako katika tumbo la ardhi. Ndugu yangu Muislam, fikiria mara mbili, pengine hii ndio inawezekana ikawa Idi yako ya mwisho, usiipate tena. Kaa ulie na ujute kama ulikuwa unafanya mistake katika ibada za tarawih. Ndugu zangu wa Kiislamu, khutba yetu ya leo tunataka tuzungumzie changamoto tulizo nazo katika mji wetu, kwa sababu ni siku inayopatikana kwa mwaka mara mbili. Changamoto tulionayo juu ya Uislamu wetu na juu ya kujali nyumba za ibada, na changamoto tulizo nazo juu ya watoto wetu ambao tunawaleta duniani kwa majasho yetu. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini majumba yetu ni mabovu. Majumba yetu yamefeli katika kulea. Watoto wetu hawaitaki Qur'an, hata sekula yenyewe hawaitaki. Nani wa kutuhimiza hili kama si msikiti? Nani wa kutuhimiza hili kama sio Mtume Muhammad? Aya za mwanzo zilizoteremka, Mtume anateremshiwa aya, anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Elimu ndio kila kitu. Kila mzazi aliyepo katika viwanja hivi ahakikishe watoto aliyokuwa nao. Madrasa tunazo nyingi katika mji wetu. Mji wetu umefeli, ni ajabu ya Rahmani. Singida wanafanya mashindano ya Qur'ani ya mkoa, Dodoma yanafanyika mashindano ya kitaifa katika uwanja wa Jamhuri, lakini katika mkoa wa Tabora hakuna mashindano ya Qur'ani tuliyoyasikia. Shinyanga wenzetu wanafanya mashindano ya Qur'ani ya mkoa. Mwanza usiseme, katika mkoa wa Tabora hakuna tulilolifanya. Mwanza wenzetu yale mazuri tu yaseme ili tujue Tabora tunakosea wapi. Mwanza wenzetu walipeleka magereza mbalimbali futari ikiwemo mchele, mafuta. Na leo siku ya Eid gerezani watu wamepelekewa ng'ombe, wanachinja kwa ajili ya wafungwa. Sisi Tabora hatuna mambo kama hayo, na kama tunayo, watu wa mkoa wa Tabora tumekuwa wavivu katika kuvirusha katika media ili tuonyeshe katika dunia Uislamu uko katika kila pande. Ndugu zanguni wa Kiislamu, niseme yafuatayo. Upande wa secular, elimu ya msingi, wazazi wa kiume na wazazi wa kina mama tumejisahau. Matokeo yake familia za kitajiri wenyewe ndio wanapambana juu ya watoto wao, na ndio maana baba anaendesha gari na mtoto atajua kuendesha gari. Ila familia za kimaskini ambazo mimi naamini ndio nazijua sana, watoto wakijitahidi wamefika form 4, na huyo aliyefika form 4 hana mawazo yoyote ya kufikiria maisha yake juu ya dini yake na dunia yake. Tunachoyawaza sisi ni mambo ya kujifurahisha katika dunia. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tumefeli katika malezi. Wakina dada wa Kiislamu mmejisahau, watoto wa zinaa wamekuwa wengi. Itafikia hatua misikiti yetu maimamu watakuwa watoto wa uzinifu. Hivi kweli mtoto wa kwanza umempata kwa njia ya zinaa, bahati mbaya. Wa pili naye kwa njia ya zinaa, bahati mbaya. Wa tatu naye kwa njia ya zinaa, na sasa una ujauzito, hujaolewa. Hili nalo wasema mwanaume ni mdanganyifu, na anayedanganya naye. Ayuha shabab, ewe kijana wa Kiislamu, ala tastahi billah, huo ni aya kwa Allah, kumpotezea mtu muda wake, kumpotezea mtu maisha yake, kupoteza kizazi chako. Watoto wa uzinifu wamekuwa wengi, na wengi wao wanalelewa na kina mama. Watoto hawa wanakosa elimu ya Qur'an, watoto hawa wanakosa elimu ya secular. Watoto hawa mpaka nguo zinawashinda. Wakina dada wa Kiislamu, naomba tuwe makini, tunaudhalilisha Uislamu. Vijana wa Kiislamu, starehe zenu zinapelekea kudhalilisha Uislamu. Oa, ukishindwa acha. Na sheria ya kuoa ni mpaka wake wanne, kulikoni kumpotezea mtu muda wake. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tumeshindwa kupambana na umaskini wetu, na nataka niwaambie, wallahi wa billahi, Muislamu aliyefilisika kimawazo ni yule anayekaa akamfikiria mbunge kwamba ndo atamsomesha mtoto wake. Huyu ni Muislamu aliyefilisika kimawazo. Muislamu aliyefilisika kimawazo ni yule aliyekaa akafikiria mbunge atamjengea hospitali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne ya 7, hata hao wabunge hatujajua watatokea wapi. Mtume kashatufundisha namna ya kupata hospitali, namna ya wakina mama watibiwe na madaktari wao wakina mama, na kina baba pia watibiwe na madaktari wao wakina baba. Karne ya 7 Mtume anatufundisha. Wapi tutayapata haya? Tumejisahau Waislamu. Matokeo yake dini ya Kiislamu haina mtu wa kuishika. Ramadhani imemalizika jana, turudi tujipange upya. Mji wetu wa Nzega, mkoa wetu wa Tabora una historia ya Kiislamu. Mji wetu wa Nzega una Waislamu wengi ambao wanaweza kufanya majambo, ambao wanaweza kusomesha watoto wao. Tena si hivyo tu, mji wa Nzega tunaweza tukajenga hata chuo cha Kiislamu, watoto wetu wasiende mkoa wowote, waishie katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa uwezo wetu tunaweza, lakini kuna kitu ambacho Waislamu tunakiwaza, tumemsahau Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitambue ndugu zangu wa Kiislamu, tunaumia sana kutoka katika miji yetu, miji ambayo alhamdulillah watu wanaendelea kielimu, Watu wanaendelea, lakini tunakuja kwenye miji ya watu tumechoka. Kila siku maimamu watoke mbali, maimamu watoke mikoa ya watu. Tunahitaji leo Ramadhan, kuanzia sasa Waislamu wa Nzega, maimamu tuzalishe wenyewe, mashekhe tuzalishe wenyewe, tutoe wenyewe katika mkoa wetu. Ule uswahili tuliokuwa nao twatakiwa tupambane nao na Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na Waswahili wenye kujua mbinu, wenye kujua kupanga mipango, lakini Mtume alitumia Qur'ani na aliwashinda. Laqad jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki tukiitanguliza mbele, kila mmoja akataka haki isimame katika mji wetu, wallahi batili itakaa pembeni. Watoto wetu tutapata madaktari, watoto wetu tutapata maprofesa, watoto wetu tutapata kila design ya watoto tunawahitaji, kwa sababu Tabora imebarikiwa, Nzega imebarikiwa. Wazee tu walipotangulia mbele ya haki, ambao leo tumewazika, hata makaburi yao hatwendi kutembea. Waliotujengea misikiti, wakatujengea madrasa, leo hatutaki tena kuwatembelea. Kilichobaki kwetu ni vile walivyovifanya wao, sisi tunavikanyaga na kuviponda. Wallahi wa billahi, baraka zitatoweka, na hata tupate mali kiasi gani, mali hizo zitakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya kwanza imezungumzia kuzinduana katika mji wetu na mkoa wetu, kwa sababu siku ya Idi ndio wanapatikana Waislamu wengi, na ndio maana tukatumia hiyo fursa ili tuweze kutengeneza pale ambapo tumejisahau. Ndugu zanguni wa Kiislamu, alhamdulillah, Waislamu tunatakiwa tuishi kwa mahesabu. Tukiwa katika Ramadhani ya 1442 Hijiria, kwanza tufahamu katika nchi za wenzetu bado maradhi ya korona yanaendelea. Wenzetu katika mji wa Palestine wana mtihani na wao katika nyumba ya ibada. Mwenyezi Mungu awanusuru na mtihani huo. Ndugu zangu wa Kiislamu, bado Waislamu tunatakiwa tuhakikishe tunapambana ili dini yetu iweze kuonekana mbele. Bado tunajificha, yatakiwa tutembee kifua mbele kama leo tulivyojazana hapa, na ndio watu wanatakiwa wajue Uislamu uko hivi. Na ndio maana siku ya leo kwa kujazana hivi, kila mmoja aliyefika katika kiwanja cha Eid, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake, kwa sababu ametangaza uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tunatakiwa tufahamu tuna watoto mayatima. Alhamdulillah, mpaka siku ya jana tayari mayatima ambao wanafika idadi ya 183, katika hao 110 tayari wameshanunuliwa nguo kupitia Masjid Al-Amin, kupitia wadau mbalimbali, lakini pia na ndugu zetu kutoka katika nchi ya Uturuki. Na hapa ndugu zangu wa Kiislamu, nataka niwaambie, tunapopata wageni kutoka katika miji ya watu, tuwakirimu, tuweni wavumilivu. Wakija na sheria zao tuwapokeeni, manufaa yatabaki kwetu.
Tuacheni kasumba kwamba tunataabishwa, tunasumbuliwa. Mgeni ana utukufu wake mahala popote. Hata serikali yenyewe ikishindwa kumkirimu mgeni, serikali hiyo haipati msaada. Vipi nyinyi Waislamu? Onyesheni uaminifu mahala popote, hata kama umepewa mfuko wa simenti, fata masharti ya yule ambaye ameleta kile kitu, hapo utanufaika. Tunahitaji tunufaike, tufike mbali. Fedha tunazo tumezikalia mfukoni, na za watu wanazozileta. Kwa nini tusiwe na uvumilivu ili tupate maendeleo? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri ndugu zetu Waturuki kwa kuwathamini mayatima 30. Ndugu zanguni wa Kiislamu, katika hao mayatima 110 yatakiwa mfahamu kuna watoto ambao hawana baba wala mama, watoto ambao wanalelewa katika nyumba mbovu, lakini alhamdulillah watoto hawa wamekosa baba. Kupitia hao ndugu zetu kwa kuwakirimu, tayari sasa hivi katika mji wetu wa Nzega tunawajengea watu nyumba ili waweze kuishi katika makazi hayo, na ndio Uislamu unavyohitaji. Lazima tupambane, tusimdharau mtu wala tusimkebehi mtu wala tusimtukane mtu na tusimsifu mtu kwa kufanya. Sifa zinaharibu, hasa yule anayesifiwa akiwa na umri mdogo. Anayesifiwa akiwa na umri mdogo, sifa zinaharibu. Bali mtu akiwa na umri mdogo alafu amepata uongozi, mpeni changamoto, ili akipata changamoto, kama kazi hiyo haifanyi kwa ajili ya Mungu, ataacha mwenyewe. Ndugu zanguni wa Kiislamu, jambo lingine yatakiwa tufahamu, leo ni siku ya kuhurumiana, ni siku ya kusaidiana. Tukitoka hapa tutapewa taarifa, tusikie wanaotakiwa kusaidiwa wasaidiwe. Lakini pia leo ni siku ya kuhuzunika kadhalika. Tukitazama katika macho, sikukuu zilizopita tulikuwa na mpendwa wetu, ndugu yetu, mlezi wetu, jemedari wetu, ambaye alikuwa halali kuhakikisha walimu wa madrasa wanalipwa, yeye na wenzake, kuhakikisha misikiti ya aina mbalimbali. Wallahi, tukisikia nitaisema kutoka moyoni, kila nyumba ya Muislamu itapata neema, na nina uhakika wakina mama ambao ndo walezi katika majumba ya Kiislamu, wallahi nina uhakika maneno hayo nitakayoyatoa moyoni nikiyasema, ukiyafuatilia, hakuna nyumba ambayo ya Nzega ya Muislamu itakosa hafidhi al-Qur'an. Hakuna nyumba itakayokosa. Tunalia na tunaumia. Twahitaji sasa ifike hatua ikitajwa Tanzania, Nzega yetu inatajwa namba moja, na linawezekana. Jambo lisilowezekana ni wewe mwenyewe kusema haliwezekani, ila ukisema inawezekana, inawezekana kweli. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi al-muqassa kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asl al-ariq أمير المؤمنين أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. عيد المبارك.